Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa bado na taarifa kuhusu Karen, Malkia Karen. Kusema kwamba bwana mtoto wake ambaye yupo naye ambaye sasa hivi ana umri wa miezi 9 alimpata kwa njia ya upandikizaji wa mbegu. So mazito ameweza kuibuka, mazito kila mmoja amezungumza lake kuhusiana na taarifa hiyo. Karen kusema kwamba yeye bwana yule mtoto wake hana baba. Bali yule mtoto alimpata kwa njia ya upandikizaji wa mbegu, ambapo alienda hospitali akapewa hizo mbegu kwa sababu alifika wakati ambapo anataka mtoto, lakini kwenye mahusiano hakuwa na mtu ambaye alikuwa sahihi kupata naye mtoto. Sio kwamba alikuwa hana mtu, alikuwa na mtu lakini hakuwa ni mtu sahihi wa kupata naye mtoto. So ikabidi aende zake hospitali akaombe sperm. Sasa kwa nini asingetoa hata kwa huyo ambaye alikuwa naye, hata japokuwa alikuwa ndo hivyo sio mtu sahihi, lakini huko baadaye labda angebadilika baba na kuanza kumtunza mtoto wake. Lakini okay, tuache nayo. Akaenda hospitalini akapewa hizi mbegu. Sasa nataka nikusogezee interview moja ambayo alishagawahi kufanya pale Wasafi na akazungumza kuhusiana na baba wa mtoto. Alafu na leo tena kuja kusema huyu mtoto hana baba, lakini baba ni sayansi, au sio? Ni sayansi na teknolojia. Tumsikilize hapa Malkia Karen akifunguka. Interview ya zamani sana, takriban mwezi mmoja umepita. Aliweza kufunguka kuhusiana na baba wa mtoto wake. Anasema hivi.
Yeah, finally tuna mtoto.
Yeah, true.
Mtoto wetu wa jambo.
Mzima, mzima kabisa jambo.
Ana umri gani sasa hivi?
Sasa hivi miezi 7 amefika.
Miezi 7.
Yeah.
Very nice. Kuwa mama wewe kama Karen kwako ina umuhimu gani? Umebadilika nini hasa after you being a mom?
Ah, nimejifunza kuwa mchoyo. Ndugu yangu, lazima uwe mchoyo ili mambo yaende. Jiweke wewe kwanza, fanya mambo yako kwanza, put your stuffs together na vitu kama hivyo, alafu ndo uvuke kwenye mipaka ya kufanya vitu vya watu wengine.
Very nice.
Yeah.
Mtoto wako ana swali kubwa la baba, baba, baba nani, baba nani. Kwa nini ni very difficult for you kumtaja baba wa mtoto?
Kwa sababu ni mambo ambayo sasa hivi yako kisheria. Umeona? Kwa hiyo siwezi nikaja nayo tu all of a sudden nikaanza kuyaongelea, lakini pia kuanzia nabeba ujauzito, na posti mapicha, naenda kwenye my event, hakuna mtu ameshawahi kuona kwamba niliweka mahusiano wazi. So obviously ni sikutaka iwe zaidi ya mimi na mtoto wangu basi, lakini sikutaka any other person kuwepo in between ama kuonekana ama na nini, lakini hivyo ni vitu najua ni unajua ukishakuwa msanii hivyo ni vitu ambavyo watu wanatamani sana sana kuvijua.
Kuvifahamu ya.
Yeah.
Umesema iko kisheria zaidi, kwa nini iko kisheria?
Yeah.
Why? Why baba wa mtoto anaingizwa kwenye sheria? Ha take care of the baby or what?
Ndio maana nikasema kwa sasa hivi kuviongelea sana siwezi. Lakini ni aina tu ya mahusiano ambayo mimi niliamua kuyaweka kwamba kwa sasa hivi sitaweza kuvionyesha.
Kuvionyesha au kuwa naye?
Kuvionyesha.
Uko na baba wa mtoto, you guys still together?
Hivi tupo hatupo?
On and off.
Tupo hatupo? I don't know, but lakini kiukweli siwezi kwa sababu ya mwenyewe sidhani kama hata mtu ameshawahi kuniona naye ama mimi kuonekana naye ama kucollide ama na vitu kama hivyo, so hakuwepo na wala hatakiwi kuwepo na wala hata hataki kuwepo.
Kwa nini baba mtoto wako anakuwa wasiri sana? Ulikuwa unamhitaji as a sperm donor or what?
No, hana siri, hana siri of course, kwa sababu mpaka ujauzito unatokea na nini na nini, manake lazima kuwa na watu wa karibu wanajua, familia na vitu kama hivyo. Lakini tu kwamba hatukutaka visogee, yani tuliweka privacy kwenye maisha yale, hatukutaka visogee kwenye mambo ya kuonekana mbele za watu na medias na vitu kama hivyo.
Lakini you guys still mko wote.
I can say yes or no.
Yeye mwenyewe anasemaje kwani? Anaeleweka?
Naona kasi mwelewi.
Kwani umuelewe na mtu mwingine labda?
I don't know, sitaki kumwongelea sana. Hiyo ni topic.
Kwa nini hutaki kumuongelea?
Hiyo ni topic yake yeye.
Ndio mambo yetu sisi hapa. Kwa nini hutaki kumuongelea baby daddy?
Hiyo ni topic yake yeye. Mi niliweka privacy kuanzia ujauzito na nini na nini, sikuwahi kumtaja na hakuwahi kuwepo, lakini kwa sababu swala tayari limeshakuwa kisheria, mi sina mamlaka ya kuanza kumwongelea sasa hivi.
Kisheria vipi kwamba mmekubaliana msiongeleane?
Kwa hiyo yeah, tulishakubaliana hivyo. Kwa hiyo tukishamaliza hizo process ambazo zilizopo, kila kitu kitakuwa wazi.
Bwana, unasikia hiyo? Sasa leo tena anakuja na kusema yule mtoto hana baba. Yule mtoto bwana, babake ni sayansi na teknolojia. Babake ni mtu ambaye unaweza ukawa hata ni wewe kama ulishawahi kwenda hospitali na kuuza mbegu, basi babake unaweza ukawa hata ni wewe. Kwa hiyo kiukweli imechanganya sana watu na kuona kama huyo mdada bwana mbona kama muongo, kwa sababu mwanzo anasema hivi. Hii jamani ni interview ya zamani kidogo. Hii ni interview inakaribia mwezi mzima, na hapa alikuwa kwenye kipindi cha Lavidavi ambacho aga ana host Diva the Boss. Kwa hiyo sasa Karen anasema yule baba wa mtoto wake design kama hawapo naye sawa, na kutokuwa sawa huko kumefanya mpaka wakafika kwenye vyombo vya sheria ambako nadhani sasa ni masuala mazima ya kutoa matumizi, au sio? Ya jamaa huenda alikuwa atoi matumizi, ndio maana wakafikishana mpaka kwenye vyombo vya sheria. Lakini baba wa mtoto yupo, naona bwana. So ndio maana mimi nilikuwa nasema huyu mrembo anadanganya kwa sababu interview anajichanganya changanya, anasema hivi lakini vile vile anakuja tena kusema vile, anasema hivi vile anakuja tena kusema vile. Kwa hiyo ni mtu ambaye kidogo haeleweki eleweki, au sio? Lakini yote na yote ukweli tu utajulikana. Wanasema kwamba cha msingi tu tumpe muda, kipindi bado anaweka sawa hayo mambo yake, basi utafika tu wakati na ataongea ukweli. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.